Mnamo tarehe 27 mwezi huu wa tatu majira ya saa 11 za jioni tulipokea taarifa kwamba maeneo ya kijiji cha Kisharita, kata ya Kinampanda, wilaya ya Iramba, kuna watu watatu wanashambuliwa na wananchi, ambako ilipelekewa kuchomwa moto na kupelekea vifo vyao. Baada ya kupokelewa hiyo taarifa katika wilaya yetu ya Iramba, askari waliweza kufika katika eneo la tukio, na katika eneo la tukio walikuta miili ya watu watatu ambao ilikuwa inaendelea kuteketea kwa moto. Marehemu hao ambao walitambulika mmoja kwa jina la Agnes Gondo Msengi mwenye umri wa miaka 84, Windila Saidi miaka 80, pamoja na Winifrida Mpanda Gigila miaka 80. Marehemu wote kwa pamoja walikuwa wanatuhumiwa kusababisha kifo cha Maria Enoki, ambaye huyu Maria Enoki kifo chake kilitokea tarehe 26 kijijini hapo hapo. Kwa hiyo wanakijiji pamoja na wanafamilia walikuwa wanawatuhumu hawa marehemu watatu, Agnes, Winindila Saidi na Winindila Gigila, kwamba ndio waliosababisha mauaji hayo. Baada ya tuhuma hizo, mwenyekiti wa kijiji kile pamoja na Veo kwa pamoja waliwachukua marehemu tajwa Agnes na wenzake na kwenda kuwafungia katika nyumba ya mwenyekiti wa kijiji na kuendelea na mahojiano yao kuanzia usiku wa kuamkia Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo waliwafungia mle ndani wakaenda kumzika huyu Maria. Baada ya mazishi ya Maria walirudi tena pale kijijini kuendelea na mahojiano kati ya marehemu Agnes na wenzie. Katika mahojiano yale ambayo yalikuwa yanaambatana na vipigo, Agnes pamoja na wenzake ambao kwa sasa ni marehemu walikubali kwamba kweli walihusika na mauaji ya Maria, na wa kwanza kukubali alikuwa ni Agnes, ambaye baada ya kipigo alisema kwamba ni kweli alihusika na mauaji yale kwa imani za kishirikina, akishirikiana na wenzake wawili ambao ni Winindila Saidi na Winindila Gigila. Wote kwa pamoja wakakamatwa. Jana hiyo majira ya saa 8 wakatoka wakiwa wanaongozwa na mwenyekiti pamoja na Veo kwa lengo la kwenda kwamba wamrudishe Maria ambaye alikuwa ameshafariki, wakiamini kwamba Maria alikuwa amefichwa katika nyumba ya Agnes Gongo Msengi. Wakiwa wanaelekea sasa kwenye nyumba ya Agnes aweze kumtoa huyu marehemu Maria, kundi la wananchi liliweza kuwavamia, hatimaye walianza kuwashambulia na kuwachoma moto ambao moto huo ulipelekea kifo chao. Polisi waliweza kufika pale na kuzima ule moto, lakini tayari hao watu walikuwa wameshafariki. Kutokana na mauaji haya, tunamshikilia mwenyekiti wa kijiji hiko cha Kisharita pamoja na Veo ambao hawa waliweza kuwafungia ndani marehemu kwa muda wote huo bila kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Mbali na Veo pamoja na mwenyekiti, tunawashikilia pia wanakijiji wengine sita, kwa jumla inafanya kwamba mpaka sasa tuna watuhumiwa 8. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha kuwa na imani za kishirikina, tusiamini hawa waganga wanaojiita lambalamba, na vile vile waache tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Mara wanapoona kitu ambacho hawakielewi mwelekeo wowote, ni vyema wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua kwa haraka.